Na nyumba ya babangu.
Kumbe shida ni hiyo hapo. Haina shida, hii nyumba ni ya kwenu. Kaeni, eh? Mimi nachukua begi langu naondoka. Hapo hamna shida kabisa yani. Mnaweza mkakaa kwenu na amani, sawa? Ah, kwenu na amani nyie kaeni.
Mwanangu, hivi unajua kama babako mdogo ni mchawi? Hii nyumba imeshindikana, hatutoweza kukaa hapa. Naomba turudi tulikotoka. Hapa mimi sipawezi. Naomba turudi tulikotoka tu mwanangu, tukaendelee kuishi maisha tu yale tulikuwa tunaishi zamani. Hapa sipawezi.
Mama, eti niache kuishi kwa nyumba ya babangu kisa kumwogopa mchawi? Siondoki.
Asma, hebu naomba uache ubishi mwanangu. Hivi unajua kama babako mdogo ni hatari?
Uchawi gani? Mtu mwenye hata simuogopi. Ah.
Ah, Mama Asma.
Abe.
Mimi ndo shaba bebegi hivyo. Na sepa zangu kijijini.
Sepa tu.
Mnakaa mko vizuri, mnaweza kuishi? Haina shida, ishini.
Tunaishi.
Ishini. Si nyumba babake huyu?
Ndiyo babangu.
Mna uhakika kabisa kwamba mnaweza kuishi humu?
Sasa mbona kama unaongea kwa kejeli ndugu yangu? Kwa nini lakini?
Ishini kwa amani. Mimi naondoka zangu kijijini. Niende zangu kijijini. Haina shida. Asma. Hapo hapo mwanangu, kazania. Mimi ndo naondoka hivi.
Bye. Bye. Nenda.
Kaeni kwa amani eh?
Bye. Mama, unaogopa nini? Hakutishi kitu.
We Asma wewe, tunakaa wawili humu ndani, namjua yule. Hey, mimi simo yangu macho.
Mwanzo mimi namuogopa, simuogopi.
Yaani hapa naondoka lakini imani hata sina. Hapa nilipo nakwambia natetemeka.
Nimekwambia hakutishi kitu. Wewe tulia.
Yangu macho.
He, ba mdogo, shikamoo.
Mimi sio baba mdogo, mimi ni mchawi.
He, kumbe tunavatishaga. Asa mbona utishi?
Wewe mtoto, mimi sio babako mdogo, sawa? Nitakugeuza mbuzi.
Wewe si ba mdogo, afu umepaka unga tu. Kumbe ndo uchawi.
Wewe mtoto unadharau, unadharau sana eh. Uogopi wachawi?
Mchawi gani? Usinichanganye mimi.
Mtoto ogopi uchawi, mtoto ogopi uchawi.
Siogopi. Wewe loga tu, sijitambue.
Nitamroga, nitamroga, nitamroga mtoto.
Loga.
Uogopi uchawi? Moja. Nataka niite mizimu ya kwetu sasa, nikushughulikie.
Hivi uje una akili? Bado kalime huko kijijini unakuja kunitisha mimi. Mimi siogopi. Wala siondoki kwenye nyumba.
Mtoto kaamua, mtoto haogopi uchawi. Mtoto wa wapi huyu hata sijui. Hii damu naona kabisa ni damu nzito, mimi siwezi. Oh.
Naweza kukoloma, utaondoka mwenyewe. Mzee, mimi nakuogopa, sikuogopi. Tachoka. Ndio kishaondoka.
Mulitaka niazilike kusudi lenu mcheke, lakini Mola Manani amenistiri mja wake. Waja kweli wabaya. Wewe nani?
Hatimaye nimerudi, nimekuja tena. Usiogope, njoo, sogea karibu. Nataka kuzungumza na wewe, sogea karibu.
Kwani wewe nani?
Nimekuja kwa wema tu, nataka nitoe onyo. Hili ni onyo.
Hili ni onyo. Nataka muondoke ndani ya hii nyumba. Sijui unanielewa?
Sasa mwanangu hataki tuondoke, sasa tunafanyaje?
Ah. Mtaondoka. Lazima mtaondoka.
Asma, nilimwambia mimi hayote yatatokea, lakini hakunielewa yule mtoto mbishi.
Huyu mtoto anajifanya kwamba ni kigagula sana, haogopi. Nasema umtoe mwanao humu ndani.
Mimi siwezi kuondoka afu kamwacha mwanangu kwenye hali hii.
Usipoondoka humu ndani, mtakachokipata mtakuja kunilaumu kamwe. Na sitaki kulaumiwa juu ya hili. Sawa? Umenielewa?
Sawa.
Nasema umenielewa.
Sawa.
Ndio. Na bado.
Mwanangu Asma, hii nyumba mimi imenishinda kabisa, naomba tuondoke turudi kwetu. Mimi siwezi kukaa humu ndani. Asma, naomba unisikize, mimi mama yako. Mtu mzima akiongea kitu jue kimemtokea. Naomba tuondoke Asma.
Mimi siwezi ondoka kwenye nyumba ya babangu, siwezi ondoka.
Mwanangu usiwe mbishi. Kwa nini ujiulize wajomba zako wengine wako wapi sasa? Si wamekufa? Kwa ajili ya nani babako mdogo? Sasa jifanye mbishi mwanangu, wakati wewe ndo mtoto wangu wa kwanza na ndo wa mwisho. Sitegemei kama nitazaa tena. Mimi naomba mwanangu tuondoke.
Siondoki. Huyo mchawi mwenyewe hata simuogopi.
Asma, mdomo wako utakuponza mwanangu.
Sasa hapo unaogopa nini?
Ya leo nikuta jana. Mimi na hamnayo tena. Humu ndani mimi sitaki kukaa Asma. Naomba unisikize, usibishane na mama yako. Usibishane na mzazi. Naomba unielewe.
Ye mwenyewe alikuja hapa, mimi amenikuta nafagia jana.
Kwa hiyo unabishana na mimi mama yako, si ndio? Naomba unipe jibu moja mwanangu, tunaondoka tuondoke? Si unanipenda mimi mama yako? Tunaondoka tuondoke? Sasa mimi naondoka na kuacha peke yako humu ndani.
Siondoki mimi.
Wewe usijifanya mbishi, ubishi wako utakuponza.
Haya.
Unanikalia.
Kumbe nimekukalia. Utakuja kufa bure. Sasa umekuja kufanya nini hapa?
Mtoto, mimi ni jini. Nataka muondoke hapa. Sawa?
Wewe ba mdogo bana.
Usinishike.
Chunga tu. Wewe ba mdogo.
Nitakuroga wewe mtoto, unajua.
Muone wewe, muone. Si ba mdogo tu kabisa, angalia unga, unga tu unamwagika mwagika chini unga.
Usinishike.
Wewe, naona ushanzoea. Ondoka humu ndani.
Nasema msipoondoka leo jioni mnakufa. Wewe ni mtoto gani ambaye uogopi jini?
Enda bana, sikuogopi. Kama unaweza kuwa ua. Nakuogopa.
Asma.
Mama njoo bana.
We Asma, toka hapo, atakuuzuru huyo.
Njoo. Njoo bana. Acha kumtisha mamangu, acha. Mama njoo bana, muona hata namshika hivi hivi.
Naomba umwambie huyu mtoto aondoke.
Ona mwogopa nini?
Asma, sogea mwanangu, mbona hutaki kuelewa?
Yeye mwenyewe kapaka maunga tu.
Ondokeni humu ndani.
Kapaka unga.
Nasema humu ndani mpaka kesho msipoondoka, msije mkanilaumu.
Muona humu maunga tu.
Naomba muondoke humu ndani.
Ni unga, muone.
Usiniguse, msiniguse.
Alo!
Wewe ulikuwa unaogopa sijui nini, kapaka tu maunga tu unga.
Kumbe unga. Ataibu aoni eh? Mtu mzima kaumbuka hilo.
Hilo.
Utatuacha sisi, naomba uondoke kwanza. Naomba uondoke, situtulie nusu kwenye nyumba yetu.
Undo.
Naomba uondoke.
Angalia maunga hayo.
Mwanangu kweli wewe genius, jenga tano.
Gani bana wewe, mwangalie.
Shemeji yangu hakutufanyia kweli sisi hivi.
Nitawageuza mbuzi.
Umgeuze nani mbuzi bwana? Kama kugeuza mbuzi tushageuza muda, umetufanya visa vingapi humu ndani, lakini bado tuko pale pale. Umgeuza nani mbuzi? Uone hata aibu shemeji yangu jamani.
Kiatu kiko.
Nyumba tu nataka kututoa roho.
Kabla sijapandisha mizimu yangu, nasema kesho muondoke haraka humu ndani.
Tuondoke.
Alo, tuondoke.
Nitawafanya vibaya.
Aoni hata aibu. Mimi mpaka kaishiwa maneno ya kuongea mwana. Kwanza oda yake moja. Unaondoka uondoke. Unaondoka uondoke.
Ngoja kwanza.
Unaondoka uondoke.
Naomba.